Mtakatifu Francisco wa Asizi Nyakasangwe 2,200,000. Bikira Maria Malkia wa Amani Madale 2,200,000. Damu Takatifu ya Yesu Tegeta 2,200,000. Mtakatifu Francisco wa Asizi Mabwe Mbweni Mjini. Bikira Maria Mama wa Mungu Mbopo 2,200,000. Mtakatifu Yohana Mbatizaji Mbweni JKT milioni ambayo ni sawa na asilimia 130. Pesa hiyo imeshawekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Naitwa Raymond Kibaraza kwa niaba ya mwenyekiti wangu wa dekania Isdori Mashere. Tumsifu Yesu Kristo.
Baba Askofu Msaidizi Henry Mchamungu, Mhashamu Askofu Msaidizi Stefano Musomba, dekano wetu Baba Kipangura, paroko wa Mwananyamala. Sisi dekania ya Mtakatifu Petro na jumla ya parokia 10. Mwaka 2023 tulikuwa na lengo la kukusanya shilingi milioni 20 na tulikusanya shilingi 27,211,050. Hii ilikuwa sawa na asilimia 136. Naomba kuwasilisha michango ya mwaka 2024 kutoka katika kila parokia kama ifuatavyo. Parokia zimebaki 10, na ya kwanza parokia Sinza tumekusanya shilingi milioni 2,200,000. Parokia ya Kawe tumekusanya shilingi milioni 2,200,000. Parokia ya Mwenge tumekusanya shilingi milioni 2,200,000. Parokia ya Makongo Juu tumekusanya shilingi milioni 2,200,000. Parokia ya Ananasi tumekusanya shilingi milioni 2,205,000. Parokia ya Oyster Bay tumekusanya shilingi milioni 10,200,500. Naomba kurudia. Parokia ya Oyster Bay tumekusanya milioni 10,200,500 na shilingi 500. Parokia ya Mikocheni tumekusanya shilingi milioni 2.5. Parokia ya Magomeni tumekusanya shilingi milioni 2,210,000. Parokia ya Mwananyamala tumekusanya milioni 2,201,000. Parokia ya Kijitonyama tumekusanya shilingi milioni 2,700,000. Jumla ya makusanyo yote kwenye dekania yetu ya Mtakatifu Petro ni milioni 30,816,500. Kwa Baba Askofu, malengo ya mwaka huu wa mwaka 2024 yalikuwa kukusanya shilingi milioni 22 na tumeweza kukusanya jumla ya shilingi milioni 30,816,500 sawa na asilimia 140. Pesa yote hiyo imeshawekwa kwenye akaunti ya dada wadogo. Kwa jina naitwa Joakim Shirima, makamu mwenyekiti dekania ya Mtakatifu Petro, nawakilisha mwenyekiti ambaye amefika baba yangu mlezi Bwana Valence Matundu. Naomba kuwasilisha.